Karibu Gami TV Online. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification kwa kila story inayowekwa kwenye channel hii. Asante, asante, asante.
Unajua bro, lazima tuwe tunachiana mageti kwenye hapo angani, kwa sababu tukisema every day tu tunatoa nyimbo, yani mimi natoa kila siku nyimbo, atakuja kutoa pia Barnaba kila siku nyimbo, atakuja kutoa ya Mungu pia wimbo, atakuja kutoa kitu. Yani kila siku tunatoa, tutakuwa tunawachanganya hata mashabiki wetu. Ndio maana unakuta msanii anaweza akapotea bro, akipotea na kuwa amepotea mazima, kwa sababu watu wanakuwa wamekuzoea sana masikioni kwao, wanakuwa na kuchoka. Sasa kama ukileta kitu hata kama kiwe kikali, watu wanakuwa tayari wamezoea, wanaona no, lakini kama hivi unakaa kimya, unaandaa kitu kizuri muda mrefu, hata kama ukirudi unakuwa unawapa haki yao mashabiki, wanaona kweli ya tulikuwa tumemiss, lakini tukumiss tu kutuletea kazi ambayo ni bora. So mimi anazingatia sana hiyo, na ndio maana nakuwa naendelea kuhandle mashabiki zangu, hata kama nikikaa kimya muda mrefu, hata nikirudi mashabiki zangu nakuwa na wahendo kwa sababu natumia hiyo tape sana. Yeah, maisha ya wimbo kama Sina ni maisha ambayo hata mimi pia nimeyapitia bro. Nimeshawahi kupitia maisha ya kutokuwa na kitu kabisa, nishapitia maisha mabaya, ndio nimepitia maisha mabaya na sometimes hata huenda niko nayapitia vile vile. Sababu sio kwamba nishafikia malengo yangu au nimefanikiwa. Kwa hiyo ni maisha ambayo yapo bro, tunayaona na tumekuwa nao, sisi watoto ambao tumekuwa katika maisha ya mazingira mabovu ya kimaskini. Kwa hiyo tunajua shida, tunajua matatizo, tunajua vitu kibao, maana ndio maisha tumekuwa na ndio maisha yalotukuza. So nimeimba Real Life ambayo ni nyimbo mtu yote anaweza akadedicate kwenye maisha yake kutokana na situation ambayo anayo kwa muda huu. Yeah, hata mimi pia muda mwingine inakuwa kama dedication kwangu, inakuwa inanifariji hata mimi mwingine, sababu hata mimi mwenyewe sometimes pia nakosa kabisa, nakuwa si. So yani yeah, nimeimba kitu ambacho kipo na ni maisha ambayo hata sasa hivi watu wengi wanalalamika vyuma vimekaza na nini na nini, na watu wengi wameachana hata na wapenzi wao, watu wengi wamekimbia ndoa zao, watu wengi wamekimbia familia zao kwa sababu ya ugumu wa maisha. Na kwa hiyo nimeimba vitu ambavyo vipo na ni maisha ambayo tunayapitia hususan sisi tu huko watu wa mtaani. Mimi every day bro, waga nazingatia kitu kimoja kwenye kazi yangu, sizingatiaji sana eti kumcollaborate mtu kutokana labda na ukubwa wake au kufanya collaboration na mtu ili utumie fanbase yake, lakini wanaamini katika chemistry ya wimbo, yani wimbo chemistry yake inaendana na huyu jamaa anavyofanya. Madee hii nyimbo nilivyoisikia tu, yani nilivyokuwa naifanya studio, yani hata vile naitunza nikaona da, huyu hapa kuna Madee na Afande Sele, yani nikimkosa Madee basi Afande Sele, na watu ambao wanaweza wakakava kwenye huu wimbo. Before kabisa hii nyimbo ilikuwa nifanye na Blue, kitu ambacho ukijui ilikuwa nifanye na Mr Blue. Tumeenda mpaka studio nini, siku hiyo Mr Blue alikuwa anafanya nyimbo yake ya Mbwa Koko, na mimi nilikuwa na rekodi wimbo wa Sina. So mimi ndio nilianza kwenye session, mimi nimemaliza, akaingia akaipenda sana ngoma, ilikuwa yeye ndo afanye verse. Na mimi nikawaacha studio ile na sijui ikawaje huko baadaye Blue akaja akanipigia mara hata atakuja siku nyingine kufanya yes, nafanya vitu lakini naona bado havikai, yani kwenye ile kitu inatakiwa, unafahamu. Kwa hiyo wimbo tukawa tume move siku nyingine tu na Blue kufanya, lakini mimi nilipokaa na wimbo ndani kwa nausikia nikaona huyu namtaka Madee au Afande, so nimtafute Afande au Madee. Niliwacheki wote kwa muda huo mmoja, nilimpigia Madee kwa wakati huo, Afande pia nikampigia kwa wakati huo, lakini Afande sasa bahati mbaya alikuwa yupo Morogoro, umeona, na alikuwa yupo mashambani huko, so hakupata hata ile time labda ya kwenda studio. Nilikuwa na nafasi ambayo nikapata kirahisi hapo ndani, Madee nikamcheki Madee, yeah, Madee akaniambia nimtumie wimbo, nikamtumia, akaupenda, akanipa time yake, nikapanga session, akafanya. So nilijua kabisa ni mtu ambaye anaweza kukava na kwenye huu wimbo vizuri, kutokana na muziki, kutokana na uimbaji wake na muziki kama hii tumeshaona collaboration nyingi za staili anaua. Remix, yes, I think so. Wimbo ukishakuwa mkubwa tutafanya remix, yeah. Tutafanya remix na remix yake mimi nisha arrange mpaka watu, kuna Joe, kuna Chidi, kuna FQ. Sababu kwa mara kwanza nataka nikutanishe Joh Makini na FQ kwenye collaboration moja. Watu watasikia kwenye Sina remix. Watawakuta weusi wote. Na kuna marapa tu kwenye remix yake. Hakutakuwa na mwimbaji. Yeah, vitu walinisumbua sumbua sana kipindi kile natoa sometimes japokuwa sasa na nyimbo ikawa ni kubwa hivyo hivyo. Lakini walinisumbua, so nikaona mwaka huu nikiwa kama mashabiki zangu, na kwa nini mashabiki zangu wanalalamikia every day bana, tuna views zinashuka na nini. Nihangaike kwanza na Vevo, niweke Vevo then ndo nitoe wimbo.